Lakini eneo la pili ambalo wananchi wamekuwa wanalalamikia ni rushwa kwa baadhi ya watumishi wachache wasio waaminifu. Na mimi nimepita hapa leo, tumeona kwanza kwenye eneo la dawa, serikali ilitoa maelekezo dawa zote muhimu lazima zipatikane kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye zahanati, lakini pia kwenye hospitali za halmashauri. Hapa Sinza wana dawa kwa wastani wa asilimia 80 hadi 80.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Sawa, tumefanya ziara kwenye hospitali hii, kwenye kituo cha afya cha Sinza, manispaa ya Ubungo. Mkurugenzi wa halmashauri na watendaji wote, katibu tawala msaidizi ambaye ni mganga mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa halmashauri, lakini na timu na kamati ya ulinzi na usalama. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kazi ambayo inaendelea ya kutoa huduma za afya kwa wananchi katika kituo cha afya hiki cha Sinza. Lakini dhumuni kubwa la kuja kwenye ziara ya kituo hiki cha afya, hiki ni moja ya vituo vya afya ambavyo kimsingi kimekuwa kinalalamikiwa sana na wananchi wetu. Wananchi wengi wanalalamika katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, wananchi wanalalamikia kituo hiki cha Sinza kwanza kwa ukosefu au upungufu wa dawa, baadhi ya dawa muhimu. Tumekuwa tukipata malalamiko hayo, tumekuwa tukitoa maelekezo halmashauri ya manispaa Ubungo kuhakikisha wanaweka mfumo wa kupata dawa za kutosha kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini eneo la pili ambalo wananchi wamekuwa wanalalamikia ni rushwa kwa baadhi ya watumishi wachache wasio waaminifu. Na mimi nimepita hapa leo, tumeona kwanza kwenye eneo la dawa, serikali ilitoa maelekezo dawa zote muhimu lazima zipatikane kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye zahanati, lakini pia kwenye hospitali za halmashauri. Hapa Sinza wana dawa kwa wastani wa asilimia 80 hadi 85. Lakini hawa Sinza wana uwezo wa kukusanya zaidi ya milioni 150 kwa mwezi kwa ajili ya uendeshaji wa huduma za afya hapa. Kwa kwanza ninawaelekeza, hatujaridhishwa na kiwango cha dawa ambazo zinapatikana kwenye kituo hiki cha afya. Tunahitaji angalau asilimia 95 hadi 100 ya dawa zote muhimu zipatikane hapa kwenye hiki kituo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa maelekezo kwa vituo vyote nchini kote kuhakikisha dawa zote muhimu kwa asilimia 100 zinapatikana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Na hii itawezesha wananchi wetu kuendelea kuwa na imani na serikali ambayo inafanya kazi kubwa sana chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, tumeona na nimeelekeza taratibu za ununuzi, upokezi, lakini na kutoa dawa kwenda kwa wagonjwa wetu zizingatiwe vizuri, kwa sababu serikali imeweka mwongozo mzuri sana, lakini kuna mapengo. Maeneo mengine wananunua dawa hawajakaa vikao vya kamati za dawa, therapeutic committee, lakini maeneo mengine hawajapokea ile timu ya kupokea dawa. Tunataka ushirikishaji wa timu uwe kwa asilimia 100. Wakae vikao kuamua wananunua dawa zipi na za thamani gani na wananunua wapi. Lakini dawa zikija lazima wakae kuzipokea zile dawa na kuthibitisha kwamba zile dawa kweli zimepokelewa. Lakini kwenye chumba cha dawa, dirisha la dawa, lazima dokumenti zote, prescription zote na karatasi zote za kutoa dawa kutoka dispensing kwenda kwa mgonjwa zionekane. Pale tumeona uwezo ukatrace dawa zimekwenda kwa mgonjwa yupi, lakini tunataka tuone kabisa, tukija pale tujue dawa hizi alikunywa mgonjwa yupi na tunaweza tukamtrace kule aliko. Lakini eneo la tatu ni eneo la rushwa kwa baadhi ya watumishi wasio waaminifu, na hii imekuwa kero kwa wagonjwa wetu kwenye kituo cha afya hiki cha Sinza. Nimepata taarifa hapa kwa mkurugenzi kwamba wameendelea kuchukua hatua, na sisi kama serikali tunasisitiza wale wote wanaobainika kuhusika kwa namna moja ama nyingine kupokea fedha kinyume na utaratibu, kwa maana ya rushwa kutoka kwa wagonjwa wetu, wachukuliwe hatua kali za kinidhamu kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwanza hilo ni kosa la jinai, lakini pili ni unyanyasaji kwa wagonjwa, lakini pia unaathiri imani ya wagonjwa kwenye kituo chetu hiki cha afya. Kwa nikupongeze mkurugenzi kwamba tumeshachukua hatua kwa watumishi zaidi ya watano na wengine wamesimamishwa kazi kwa ajili ya makosa ya rushwa, lakini pia kwa ajili ya makosa ya lugha mbaya kwa baadhi ya watumishi wetu. Kwa hiyo nitoe maelekezo watumishi wote katika vituo vyetu, kituo cha afya cha Sinza, lakini na vituo vyetu vyote kote nchini, kazi hii ya uuguzi, kazi ya udaktari na utabibu Ni kazi ya wito, ni kazi yenye miko na maadili. Lazima tuwe na lugha nzuri kwa wateja wetu, lakini lazima tuhakikishe tunakuwa sehemu ya ufanisi wa kituo chetu kwa kutoa huduma bora, lakini kwa kuhakikisha kwamba hatuhusiki kwenye masuala ya rushwa na masuala mengine yote. Kwa ujumla wake bado tuna kazi ya kufanya, pamoja na kwamba mkurugenzi tumefanya kazi nzuri ukilinganisha siku za nyuma na sasa kuna mabadiliko, lakini bado Sinza tuna kazi kubwa ya kufanya. Wanami nielekeze kwamba kaeni tena, fanyeni tathmini ya watumishi wote ambao wameguswa na malalamiko ya wateja wetu walio wengi. Muwabaini watumishi wale wote, lakini chukueni hatua za kinidhamu kwa watumishi wale wote ambao wametajwa mara nyingi, lakini na ushahidi unaonekana kwamba ni watumishi ambao wanajihusisha na upotevu aidha wa fedha katika mapato yetu ya uchangiaji, upotevu wa dawa, lakini pia kuhusika kwa lugha mbaya na utoaji wa rushwa kwa wagonjwa wetu. Kwa naamini haya mambo mtafanyia kazi, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tupate ripoti kwa watumishi ambao wamechukua hatua za kinidhamu na ni zipi, ili tuweze kufuatilia. Vinginevyo tuendelee, mganga mkuu, mkurugenzi na timu kutoa huduma kwa weledi. Kituo hiki ni sensitive sana kwa nature ya idadi ya wagonjwa ambao wanatibiwa kila siku. Lakini la mwisho, mapato. Kituo hiki kinakusanya takriban milioni 3.500,000 hadi milioni 4.500,000 kwa siku, kwa wastani wa milioni 120 kwa mwezi. Kina uwezo wa kukusanya zaidi ya milioni 5 kwa siku kwa idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa hapa. Kwa hiyo nitoe maelekezo CHMT na CMT kwa ujumla. Kaeni hapa, angalieni maeneo mengi ambayo record zake hazionyeshi udhibiti mzuri wa mapato ya uchangiaji wa huduma na hasa fedha za papo kwa papo. Ninahitaji kuona napofika Disemba 30 mwaka huu kituo hiki kinapata angalau milioni 5 kwa mwezi. Uwezo huo mnao, na maana yake tukipata fedha hizo tutaboresha sana upatikanaji wa dawa, lakini vifaa tiba na matengenezo madogo madogo ya kituo chetu. Vinginevyo nawapongeza sana na niwatakie kazi njema. Tunakwenda kwenye karibu milioni 190, milioni 200. Na tunataka vituo hivi vipunguze utegemezi wa fedha za basket fund, vipunguze utegemezi wa fedha kutoka serikali kuu, kwa sababu tuna uwezo wa kukusanya fedha za uchangiaji wa huduma za afya. Kwa hiyo tukizimanage na kuzisimamia vizuri, fedha zile zitatuwezesha kununua dawa, vitendanishi na vifaa tiba vya kutosha.
Shukrani. Mheshimiwa Mganga wa Kinondoni. Kitanzi.
Ubungo.
Kitanzi, lazima
Mganga Kinondoni.
Wa Mungu sorry. Ya, tupate mawili matatu kutoka kwako Mheshimiwa, umezungumza, nimesikia maelekezo ya kwako kutoka kwako nayo tupate mawili matatu. Jitambulishe labda jina ulipo.
Naitwa Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu manispaa ya Ubungo. Kwanza nitoe shukurani kwa kutembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI. Kwa kweli tumejifunza mengi kutoka kwake na tuahidi kwamba yale yote ambayo ameelekeza tutafanyia kazi, na ameahidi, ameomba tarehe 30 Disemba tumpelekee taarifa, na niahidi kwamba tutapeleka taarifa kabla tarehe 30 kwa sababu kazi sisi tumeshaianza. Miaka miwili iliyopita hali haikuwa nzuri sana hapa kwetu Sinza, lakini tumeendelea kuimprove, na ndio maana hata kila vituo vyote vya kutolea huduma za afya manispaa ya Ubungo utakuta kuna mabango ambayo yanaonyesha namba za simu za mfawidhi za kwangu ili kushughulikia kero zote za wananchi. Tunatambua kwamba lengo letu kubwa ni kuona kwamba mwananchi anapata lugha nzuri na anapata alichokifuata hospitali, hasa dawa ambazo amezifuata. Tunategemea kwamba bila kupepesa macho kwamba shughuli hii tutaifanya na tutaitekeleza kama ambavyo ameagiza.
Shukrani sana.
Majina yako.
Daktari Peter Nsanya, mganga mkuu manispaa ya Ubungo.
Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.